Tukiweka nguvu kwa makundi ambayo yanakumbana na changamoto kubwa zaidi za kiuchumi, changamoto za kimazingira na kisera, na inawafanya hawa wakawa wanapotoka nje kufanya biashara wanakuta mazingira ya nje si rafiki kwao. Kwa hiyo wanawake wamekuwa kipaumbele cha taasisi yetu kwa miaka kadhaa, na tumekuwa tukiendesha mradi unaojulikana sana unaoitwa Sauti ya Mwanamke Sokoni. Leo tarehe 3 mwezi wa 6 2020, sisi kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali tumewaiteni hapa ili kuelezea athari za ugonjwa wa COVID-19 kwa wafanyabiashara, sekta isiyo rasmi, hasa wanawake wachuuzi na wale wanaofanya kazi katika masoko. Sekta hii inaajiri watu wengi zaidi, kwani inatoa ajira kwa takriban ya asilimia 90 ya Watanzania. Takwimu hizi ni kubwa sana kwamba asilimia 90 ya Watanzania wako kwenye mfumo wa uchumi usio rasmi, tunaita informal economy, na sekta hii inatoa ajira kubwa sana kwa makundi mbalimbali ikiwemo wanawake. Takwimu zinaonyesha kwamba sekta isiyo rasmi ina wanawake zaidi ya asilimia 74, na hawa ni watu ambao wanatoa nguvu kazi katika eneo hilo. Asilimia 15 ya wanawake pia katika sekta hii wanamiliki biashara, kwa maana ya kwamba wamezisajili na zinajulikana kwamba ni biashara rasmi, na pia asilimia 54 ya wajasiriamali ya wadogo na wakati ni wanawake. Kwa hiyo wanawake wako kipaumbele kama wazalishaji wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania, na wanashiriki katika uzalishaji na pia katika mnyororo wa thamani ikiwemo kwenye kilimo, mnyororo wa thamani kwenye huduma na pia mnyororo wa thamani katika biashara. So Equality for Growth imekuwa ikifanya kazi kwa ukaribu na jamii kwa kushirikiana na serikali na katika kuwezesha wanawake katika sekta hii kuwa na sauti moja, kuboresha biashara zao, kuchangia uchumi katika halmashauri zao, lakini pia kupinga vitendo vya ukatili na vikwazo vya kijinsia wanapokuwa katika maeneo yao ya biashara. Katika kipindi hichi cha COVID tumekuwa tukijaribu kukusanya maoni na hadithi simulizi za wanawake katika sekta isiyo rasmi Tanzania, ambavyo tuliviita vitendawili vya Corona, simulizi za wanawake sokoni. Na kupitia simulizi hizi za wanawake, shirika letu limeweza kuibua au kuziona changamoto kadhaa zinazowakabili wanawake wafanyabiashara nchini, hasa baada ya kutokea janga hili kubwa la kidunia la COVID-19. Kama mnavyofahamu, janga hili limekuja ghafla, limezikuta nchi zetu, mifumo yetu, mashirika yetu, wanawake wenyewe wakiwa hawajajiandaa. Na kwa kuwa ni janga ambalo limeshajitokeza kwenye nchi yetu, bado tunafikiri tuna jukumu kubwa ya kupambana nalo. Moja, tunapolitazama janga hili kama janga ambalo linaweza kuboresha zaidi mifumo yetu, moja, tutajitahidi kukusanya mafunzo yatakayotokana na janga hili, tutaongeza ubunifu wa kiutendaji katika maeneo yetu, lakini pia tutaweka mikakati ambayo itaweza baadaye, iliwapo janga kama hili litajitokeza wakati wa baadaye, tuwe na uwezo wa kukabiliana na majanga kama haya. Na nadhani hii ndio changamoto kubwa tulionayo kama taifa, kwamba when we take this pandemic positively, tunabeba dhamana kubwa ya kujifunza, kuongeza ubunifu na kuweka mikakati ambayo itatusaidia iwapo janga kama hili litajitokeza tena, basi tutaweza kulinda jamii zetu, na mojawapo ni kusaidia hii sekta isiyo rasmi Tanzania. So kumekuwa na madhara makubwa sana hasa katika eneo la ajira kuyumba. Sekta ya ajira imeathirika kutokana na kupunguzwa kwa masaa ya kufanya kazi, kufanya kazi nyumbani badala ya kuwa katika eneo lako la biashara. Pia uhitaji mkubwa wa bidhaa ambao umeweza kuathiri wanawake hawa ambao wanafanya biashara. Kama mnavyosema, mnyororo wa thamani, mtu anatoa mazao shambani, anapaki kwenye fuso, fuso linasafiri, kuna dalali, dalali anaingiza sokoni, ikifika pale kuna mwanamke anayenunua, kuna mwanamke wa rejareja, kuna mwanamke wa jumla, kuna mwingine anachukua pale anapeleka kwenye genge. Kwa hiyo kuna ile value chain node ambayo tunasema janga la corona limeathiri mnyororo mkubwa wa thamani, kuanzia kwa mkulima, kwenye usafirishaji, kwa dalali, kwa anayebeba mpaka mwisho. Kwa hiyo hili tunaomba pia liangaliwe wakati tunajaribu kutathmini swala zima hili la athari ya janga hili. Na pia kuna ripoti kadhaa ambazo zimetolewa na UNDP Tanzania, kuna ripoti zilizotolewa na Economic and Social Research Foundation ya ESRF zinazoonyesha madhara ya COVID katika makusanyo ya kodi, kuongezeka kwa umasikini na utofauti wa kipato kwa Tanzania.
Ripoti hizi zinakisia kwamba kutakuwa na madhara makubwa katika sekta kama za hoteli na utalii, uuzaji wa mazao ya nje, usafirishaji na pia sekta ya fedha kuathirika. Pia kuna haja ya kwamba lazima kuwe na hatua madhubuti za kukabiliana na COVID-19 kwa kuweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kwamba malengo yetu endelevu ya kidunia, Sustainable Development Goal, yataweza kufikiwa bila kuangalia, bila janga la COVID-19 kuzuia kufikia yale malengo yetu ya Sustainable Development Goals. Pia aidha, ripoti nyingine nchini zimeonyesha maeneo ambayo yameathirika sana na COVID kuwa ni pamoja na kupungua kwa idadi ya watalii, ambapo huku pia unakuta kuna watu waliojiajiri wenyewe, mapato ya usafiri wa ndege, kufungwa kwa biashara ambazo zimetokana na kufungwa kwa vyuo vikuu na shule zetu. Na naomba niongelee hapa kuhusu kufungwa kwa vyuo kwamba wanawake wengi katika vyuo vikuu walikuwa ni suppliers au watu wanaopika kama mamalishe, na wengine wanalisha hata watu mpaka 5,000, watu wanalisha mpaka 4,000. Kuna chuo kikuu cha Dodoma ambacho naambiwa kina wanawake zaidi ya 300 waliokuwa wakipika. Hawa pia wameajiri wanawake wengine chini yao kufanya hiyo huduma, na baadhi yao walikuwa na mikopo benki, lakini baada ya vyuo kufungwa, basi wanawake hawa wote pamoja na wale waliowaajiri waliathirika na janga hili. Kwa hiyo matatizo makubwa yaliyotokana ya kibiashara, ukwasi wa kifedha, matumizi mengine hasa yaliyoathiri eneo kama elimu na masuala ya afya ni maeneo mengine ambayo sisi hatutayaongelea, lakini yana wataalamu wengine ambayo wataongelea. Sasa kwa kuwa mimi ni mkurugenzi wa hii taasisi, mbele yangu na wanawake wawili ambao wataongea kwa kifupi wao COVID-19 imegusa vipi biashara zao. Lakini kwa kifupi sisi EFG tunatoa rai na tutatoa rai mwishoni kama mapendekezo kwamba kuna umuhimu mkubwa kwa wadau wa sekta mbalimbali nchini ikiwemo sekta za umma, sekta binafsi pamoja na watu wengine ikiwemo vyombo vya habari, kuona jinsi gani tutatoa mchango mkubwa wa kusapoti sekta isiyo rasmi isipotee. Na kama mnavyofahamu, hii ni sekta ambayo inachangia uchumi wa nchi kwa ulipaji wa ushuru, ulipaji wa gharama za huduma, watu wanalipa kwenye public toilets, watu wanachangia kwenye halmashauri zetu, lakini pia wanachangia pia kwenye pato la taifa, zaidi ya asilimia 23 ya pato la taifa, na ukiweka na kilimo inafika mpaka 56% ya GDP inachangiwa na sekta isiyo rasmi. Hili ni kundi kubwa sana na tutafanya kosa kubwa kama taifa kutofanya tathmini ya kina na kutengeneza mazingira ya kuweka unafuu kusaidia sekta hii iweze kuibuka na kuendelea kuzalisha na kuchangia uchumi wa nchi. Na siku za hivi karibuni tumeona baadhi ya hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali ikiwemo Benki Kuu ya Tanzania kutoa unafuu wa riba, amana pamoja na mambo mengine. Nadhani tamko ile mliona, tunazo copies if you want the copies. Na moja wapo ya maeneo ambayo tunajaribu kutoa ushawishi kwa viongozi wetu na kwa serikali yetu ni kuona jinsi gani wanawake watapunguziwa gharama ikiwemo kwenye matumizi yanayotokana na huduma za simu. Wanasema transaction fees. Wanawake hao wanatumia simu kufanya biashara zao, kuagiza mazao, kulipa watu waliowakopa na kulipia biashara zao. Lakini kila wanapofanya miamala aidha kwenye ATM na pia miamala ya simu inakuwa na gharama kubwa kwao.